Hatimaye Wema na Diamond Platnumz wanakutana pamoja, na watu wengi wamekuwa wanahoji, wengine wanasema da, kweli bana, nyota ya Wema Sepetu pamoja na bwana Diamond Platnumz zinashabihiana sana kwenye mambo mengi. Wengine wanasema pia hii ni habari mbaya kidogo kwa upande wa Zuchu. Of course pia nafikiri ni kwa sababu wengine pia hawajajua undani wa hiki ambacho kinawakutanisha pamoja. Hili ni jambo la wananchi wengi wamekuwa wanauliza pia, so why kwenye hii documentary kuna Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz? Haikuwa tu kwenye entertainment, burudani za kimuziki, lakini imefikia time mpaka kwenye nyanja za kimupira. Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu wanakutanishwa pamoja as usual. Unafahamu pia hii imekuwa habari njema pia kwa timu Sepetu pamoja na timu Diamond, lakini pia ni habari mbaya kwa timu Zuchu pamoja na timu Whozu. Bana, kuna hii time pia hata mtu mzima bwana Ding Dong anakuwa hafeel good kabisa. Klabu ya Yanga imetangaza kuwa siku ya Jumatatu Agosti 7, 2023 itazindua rasmi dokumentari ya msimu wa kihistoria wa 2022-2023 katika ukumbi wa Cinema Century. Huu ni Cinema Century, Cinema Century. Okay, sawa. Kuna ujumbe bana nilikuwa nauona hapa. Kuna message tu inaingia hivi fulani, ila inasifia sana hiki ambacho Yanga wamekifanya. Wengine wanasema itakuwa ni siku ya kurudisha wapendanao. Siku kama hii imewahi tokea kwa Hamisa na Diamond Platnumz, walikutana pamoja kwenye usiku wa tuzo ambapo Wema na Diamond Platnumz waliitwa pamoja kwenye stage waweze kutoa tuzo kwa moja kati ya mshindi, ambapo Hamisa pia alifunguka kwamba moja kati ya watu ambao amewaona kwenye ile shughuli akiwa amependeza sana ni bwana Nasibu Abdul, bwana Diamond Platnumz, na ilikuwa pambe sana. So hii ni siku ambayo ina mfanano na siku kama hiyo hapo ambayo imewahi kutokea pia hapa ulimwenguni, hasa Tanzania. So Yanga bana 2023 watakuwa na hilo jambo, na hii itafanyika pale kipande cha Dar Free Market ni jijini Dar es Salaam hapa hapa. Kila kitu kitakuwa mwake mwake safi kabisa. Wengi wanasubiri kuliona tukio hili. Ni kitu gani ambacho wanatamani kukiona kati ya Wema pamoja na Platnumz bwana Diamond? Wengine kwenye jumbe wanasema wish kama kila mtu aende na mwenza wake ili kupunguza kidogo ukakasi, yani kwa maana ya Diamond akwende na Zuchu, lakini pia Ding Dong Whozu aweze kwenda na Wema Sepetu. Lakini hii siku inasubiriwa kwa mengi, kwa maana kuna watu wanaamini maybe itakuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz ataingia na Wema Sepetu kwa pamoja. Hii documentary inahusiana na nini? Maybe itakuwa na historia ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz kwenye Young African. Wengi hatujaona yale aliyofanya Wema kwenye klabu ya Yanga kwa muda mrefu, lakini pia hatujaona yale aliyofanya Diamond Platnumz kwa muda mrefu zaidi ya Diamond Platnumz kushiriki kama msanii pia ambaye alitumbuiza kwenye msimu wa wananchi. Juzi pale tuliona kile ambacho kimetokea. As you know, sasa hivi mfalme King Kiba yeye kajisogeza kwenye klabu ya Simba Sports Club baada ya kusema alikuwepo Yanga na amegundua pia ni klabu ambayo ilikuwa haimjali kwa lolote, so yeye ameamua kusogea pia Msimbazi. So ni kama Kiba alikuwa anatamani kusogea Msimbazi kitambo tu, ila ilikuwa hard kidogo time kwa upande wake, kwa sababu Simba Diamond alikuwepo huko Simba pia, so yeye alikuwa anasubiri hii nafasi. Pale Diamond alipotangaza kusogea kipande cha Simba, yeye ameamua kusogea kipande, aliposogea kipande cha Yanga, yeye kaamua kusogea kipande cha Simba au vipi bwana? So hivi ndivyo maisha yanapokwenda, watu wanatumia nafasi pale ambapo zinapatikana. Si sawa, lakini mimi nafikiri imekaa unyama kabisa bwana. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na huyo ni bwana King Kiba au vipi? Bana. Yeye ameenda zake Simba baada ya told you. So tuendelee kusubiri hii documentary. Tutaona tu kile ambacho kinakwenda kutokea, yale ambayo mnawishi yaweze kutokea maybe yatatokea. So nyota bado zinaendelea kushabihiana, hata ingekuwa ni Zari pamoja na Platnumz ingekuwa fresh tu. So hii ni siku ambayo imepewa attention kubwa sana. Wengine wanamtagi pia Zuchu that told you pia kwamba jishikilie, kwa sababu wapendanao wawili wanakwenda kukutana. Wema ambaye kusema anafahamu kwenye maisha yake Platnumz Diamond ni moja kati ya wanaume ambao walimpenda sana kwenye maisha yake, so hana doubt pia na hicho ambacho kinakwenda kutokea siku ya wananchi. Aye, si sawa jamani? Basi sawa, twende sawa, niandikie ujumbe wako, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, Bina Mbananga, mimi naitwa Samba. Tusubiri.
Documentariation. No.